Yes, mabibi na mabwana, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena. Bana, leo nakuletea nyumba hii hapa ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo ni la Mbagala. Hapa naongea nikiwa niko Maji Matitu Chasimba. Ni Maji Matitu pale stendi, kuja katika hii nyumba ni kilomita 1 tu. Hapa almaarufu panaitwa Chasimba. Nyumba hii hapa ni kali mno na kuletea nyumba hii kwa thamani ya shilingi milioni 110 tu. Ndugu mdau, nyumba ya kisasa kabisa, nyumba kali, nyumba yenye mazingira mazuri tajiri, kwa thamani ya shilingi milioni 110 tu. Ni jumba lenye vyumba vinne vya kulala, vyumba vyote ni full master, vyumba vyote ni kila chumba na choo chake ndani. Nyumba ina sitting room, nyumba ina dining room. Bwana tajiri, kama unavyoona tuko mazingira ya nje tajiri yangu. Nakuletea nyumba hii hapa, nyumba kali kabisa, nyumba ya kisasa, nyumba ya kijanja, nyumba yenye muonekano, nyumba yenye mazingira mazuri. Bana, ni kilomita 1 tu kutoka pale Matitu stendi kuja katika hii nyumba, nyumba yenye vyumba vinne vya kulala. Vyumba vyote ni master bedroom. Kuna choo cha public, kuna jiko, kuna store, kuna sitting room, kuna dining room. Nyumba moja kali mno. Hii nyumba imekaa katika kiwanja chenye ukubwa wa square mita 650. Kiwanja chake ni squatter. Nyumba inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ni ya Temeke, jimbo ni la Mbagala. Hapa naongea nikiwa niko Chasimba. Hii ni Chasimba bana tajiri. Nyumba moja kali kabisa, nyumba moja ya kijanja kama unavyoona tajiri yangu. Mambo ni mazuri kabisa. Nyumba inaletwa kwako na dalali Hakwea Hakwea kwa thamani ya shilingi milioni 110 tu, pesa za Kitanzania, unajichukulia jumba ili hapa tajiri yangu. Yes tajiri, tuko mazingira ya ndani kama unavyoona, nyumba ya kisasa kabisa kwa thamani ya shilingi milioni ni 110 tu pesa za Kitanzania. Umeona space yake yote ni space ambayo iko ndani ya hii nyumba ambayo ni square mita 650 tu. Kiwanja chake ni squatter kama unavyoona tajiri. Jumba hili hapa hili. Jumba hili bana linapatikana hapa bana ni Dar es Salaam, wilaya ya Temeke. Hili ni jimbo la Mbagala bana. Hii hapa naongea nikiwa niko Matitu, Maji Matitu Chasimba. Kilomita 1 kufika katika hii nyumba. Bodaboda ni buku tu. Wewe ukiamua ukikasirika hata kutembea unatembea tajiri. Bei ya nyumba ni milioni 110 pesa za Kitanzania. Space yake hiyo hapo. Nyumba na maji kama unavyoona, sema kupanda maua, sema kupanda maua au miti ya kivuli kama unavyoona tajiri. Nyumba hii hapa, nyumba kali kabisa. Kama unavyoona tajiri yangu. Hii nyumba bana ina vyumba vinne vya kulala, ina sitting room, ina dining room. Nimetokea kule tajiri kama unavyoona, nimetoka mazingira yale kule. Space unaweza ukapaki gari za kutosha tu hapa, inategemea unamiliki gari ngapi. Nakuja huku moja kwa moja tajiri, nazunguka mazingira haya. Tunakwenda kule. Kule tumeona kuna bomba la maji na huku tunakutana na bomba la maji kama unavyoona tajiri. Nyumba ni nzuri kabisa, nyumba iko safi, nyumba iko poa. Kama unavyoona tajiri, mazingira ni mazuri kabisa. Tumetokea kule, tumekuja huku, tunazunguka mazingira haya ya huku. Umeona nyumba inakwenda kule, ndio maana nikasema kiwanja chake ni kikubwa, kina square mita 650. Kiwanja ni squatter. Mambo upimaji shirikishi utafanya wewe mwenyewe. Mambo upimaji kwa ajili ya kumiliki document za hati, document original utafanya mwenyewe. Huu ni mlango wa kutokea nje kwa huko kwa ubavuni. Huku ni mbele tajiri kama unavyoona. Nyumba kali kabisa, iko thamani ya shilingi milioni 110 tu tajiri. Pesa za Tanzania unajipatia nyumba hii hapa. Mwanzo niliingilia kule, nimekuja nimetokea huku kama unavyoona. Mwanzo nilikuwa nimeingilia huku tajiri. Umeona mazingira, mwanzo niliingilia huku. Niliingilia mazingira ya huku tajiri kama unavyoona. Sasa twenzetu ndani moja kwa moja ukapate kuona mazingira ya hii nyumba. Mwanzo ilikuwa niko mazingira haya ya huku tajiri. Asante. Twenzetu ndani moja kwa moja. Sasa hapa tajiri, twenzetu ndani, fuatana na mimi moja kwa moja. Tunaingia ndani hapa. Hapa tunaingia ndani. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000 kwa nyumba ambazo ziko karibu na mimi ambazo ni ndani ya Chamazi, Mbagala Mbagala. Lakini kutoka mazingira ya Mbagala kwenda Kigamboni, kwenda sijui umekwenda Chanika, sijui tumekwenda sijui Goba, tumekwenda wapi. Kama nyumba iko mazingira ya huko, umeona nimepost, ujue mimi budget ya service charge ni shilingi 50,000 tajiri. Hapa ni jikoni kama unavyoona, hapa ni jikoni. Ukiachana na jikoni, store yetu ndo hii hapa. Hii ndo store. Nifuatilie vizuri tajiri, hii ndo store. Ukiachana na store sasa, tuanze na vyumba tajiri. Tuanze na vyumba Kwanza tunakutana na choo chetu hichi hapa ni toilet public. Kumbuka nyumba ina vyumba vinne, vyote ni master, ila kuna toilet public hapo, kuna wageni hawezi kuingia vyumbani. Tunaingia hapa chumba chetu cha kwanza. Bado mambo ya tiles hizi nini na nini yote yanamalizwa. Chumba chetu cha kwanza hichi hapa tajiri, kabati hapo unaoga huko. Kabati pale unaoga hapo, kitanda pale unaoga hapa na kujisaidia hapa. Unatoka. Chumba chetu cha kwanza hicho ni master. Chumba chetu cha pili nacho ni master. Unaingia chooni hapa, unakuja chumbani, unaingia moja kwa moja huku sehemu ya kabati, kitanda. Maisha mengine yanaendelea tajiri. Kila chumba na choo chake ndani, kila mtu anajitegemea. Vyumba ni vinne, nyumba ina vyumba vinne, vyote ni master tajiri. Ukitoka hapo tunaingia katika chumba chetu, tunapita kwenye corridor hii tajiri, nifuate, fatana na mimi moja kwa moja. Tunapita corridor nyingine hii huku, tunakunja kona, tunakuja hapa tunakutana na chumba kikubwa cha baba mwenye nyumba hichi hapa. Choo chake kikubwa na chumba chake ni kikubwa. Na sehemu yake ya kabati kama unavyoona. Bei ni milioni 110 pesa za Tanzania. Mazungumzo mezani kati ya mwenye nyumba anayeuza na tajiri anayenunua. Njoo upatane nyumba, njoo ukague nyumba. Ukiwa umependa, mnakubaliana, mnakaa chini na mwenye mali, mnafanya biashara kwa bajeti mtakayokubaliana. Dalali yako anachukua 5%. Umetoka hapo tunaingia chumba chetu kingine cha nne hichi hapa, ambacho vile vile kabati, kitanda, utajua wewe utapanga hapo kitanda, choo chako chapo. Vyumba vyote vinne ni master bedroom. Sasa tunakwenda kuitazama sitting room na dining room tajiri, patana na mimi. Namba za simu ni 0765 50 70 40. Hiyo ni Voda. Airtel ni 0787966296. Tulikuwa tu upande ule kule, tukaja huku, tunatoka hapo sasa tunaingia hapa kwenye sitting room na dining room. Ukisimama hapa tajiri, unaiona sitting room yetu ilivyokuwa kubwa kabisa na ya kijanja tajiri, kama unavyoona. Hii ni sitting room tu. Bila seti zako mbili hapa za furniture, tuseme masofa, hii sitting room tajiri itakucheka. Madirisha yetu ni makubwa, yako manne, hewa ya kutosha hata kama umeme ukikatika. Mazingira ni mazuri tajiri. Nikisimama huku unaiona dining ile kule, sema kulia chakula. Dining ni huku tajiri. Unaiona dining ilivyokuwa kubwa na hapa meza yetu ya watu 8, ya watu 6, ya watu 10 inakaa bila shida ya aina yoyote tajiri. Na nikisimama huku unaiona dining sitting room ile kule kubwa kama unavyoiona. Mazingira ni mazuri tajiri, cha msingi ni wewe tu kuchukua namba za simu hapo za ambao ni kama ni Tigo 0713 96 62 96, unanipigia mimi nakupokea na kuja na kuleta kwenye nyumba, unakagua. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000 tu pesa za Tanzania kuonana na mimi. Nyumba hapa, nyumba kali kabisa, inaletwa kwako na dalali Hakwea Hakwea. Inapatikana Instagram, TikTok, channel zetu za YouTube, Facebook. Kazi ni kwako. Mungu ni mwema. Naomba ubarikiwe sana katika upambanaji wako, uje ukutane na mimi, ufanye biashara na mimi, labda ufunguo wako wa maisha yako wa kumiliki nyumba uko katika mikono yangu mimi. Bye bye, naomba niwatakie mchana mwema.